Haya, kwa majina naitwa Jane Wanjiru, natoka viwandani na mimi ni mjane. Nimepitia mengi sana. Mzee wangu alichomeka na moto ya Sinai na kutoka mwaka wa 2010, 2011 hapo ndio walichomeka tarehe 12 mwezi wa 9. Sasa mimi nimeteseka sana na watoto wangu juu watoto waliwachwa wakiwa shule. Nimeteseka mpaka wengine hawakuwa, walikuwa waende university hawakuenda juu sikuwa na chochote ya kuwapea. Lakini sio mimi peke yake, tuko wengi sana wajane tuliachwa na tuliachwa nyuma. Serikali ilituahidi lakini hatujawahi ona kitu chochote. Na kupitia kikundi cha wajane nimesoma mengi sana mpaka nikajua vyenye naweza kaa na watoto wangu. Mama mjane mkubwa wetu ametusomesha venye tunaweza kaa na wajane na watoto wetu.
Kwa majina ni Penina Kome. Mi ni mama wa mtoto mmoja na mimi ni mjane. Ujane wangu sikupata kwa njia ya ati bwanangu aligonjeka ama akapatana na ajali, ili hali maisha yake ilifupishwa kupitia kwa polisi kutofanya kazi yao vile inafaa. Bwanangu ni victim wa police brutality pale Baba Ndogo. Aliweza kushikwa akapelekwa pale station ya Ruaraka, badala wamkinge ama wamweke waangalie mazirai yake pale, ili hali walimchapa. Walimchapa wakampeleka hospitali Kenyatta ambapo alikufia pale. After kukufa tulienda pale station kesho yake kutaka kujua nini ilifanyika. Tukaelezwa kwamba alichapwa na mmoja wa wale watu walikuwa pale ndani, lakini tuliweza kufuatilia tukapata alichapwa na mkubwa wa pale. So nilipata changamoto sana kwamba mimi ni mtu hohehahe, sikuwa na kitu. Nikakimbia kwanza pale nyumbani juu sikuwa na ile uwezo wa kuweza kukesi na polisi. Watu walikuwa wananisukuma, Penina, napeleka hii kitu mbele, lakini juu sikuwa na uwezo nilitorokea nyumbani. Lakini badala ya shawishi mingi niliweza kurudi Nairobi kutafuta haki ya bwanangu. Kupitia kikundi cha IJM na IPOA niliweza kupata usaidizi na akaweza kufungwa. Kupitia ile justice nilipata, juu nilikuwa nimeonelea hapo nyuma ya kwamba vulnerable person ama mtu mwenye hajiwezi kimaisha hawezi pata haki hii nchi yetu ya Kenya. Lakini kupitia chenye nilipitia na nikapata hiyo justice, nilionelea wacha nitumie sauti yangu kupaza sauti yangu. Kwa saa hii mimi ni advocate, napaza sauti, naelimisha watu pale kuhusu kutetea haki zao. Hata kama wewe ni mjane, bwanako aliuliwa kupitia hii njia ya police brutality, usikaweze kunyamaza, justice inaweza patikana.
Kwa majina naitwa Benta Akoko kutoka Baba Dogo Ruaraka constituency. Mi kwa safari ya ujane ilikuwa ngumu kwangu, sababu niliwachwa nikiwa na watoto wadogo sana. Niling'ang'ana mpaka ikafika mahali sasa nikaenda barini, nikaona barini pia imenishinda, nikarudi kupika pombe. Kupika pombe, nikapika pombe, nikatoka. Sasa ikabidi sasa niamue nione vile nitafanya. Sasa hiyo wakati bado sikuwa, kwa sisi Wajaluo tunapewanga mabwana ya kurithi. Kama mimi nilirithiwa. Ilikuwa ngumu sababu nilikuwa nasikia tu, lakini sasa ikabidi nijue. Hiyo wakati niliambiwa ninunue jambi. Sasa hiyo jambi nikauliza ni ya nini? Nikaambiwa huwezi lala kwa kitanda ya bwana yako kama unarithiwa, lazima ulale kwa jambi. Ilibidi nifanye hivyo, nilifanya. Sasa hiyo nikamaliza nikakaa, ikabidi sasa nimerudi kwa hiyo pombe yangu ya kupika. Ikabidi nikapika pombe, ikabidi nikapika hiyo pombe, nikawachana na hiyo pombe.
Maisha haikuwa rahisi kwangu, ilikuwa ngumu kabisa. Imefika wakati sasa nimeona sasa nitoke kwa boma nikuje Nairobi. Vile nilikuja Nairobi, niliwacha kama nyumba iko. Nilipata kama wamebomoa nyumba. Ikabidi sasa nitaingia wapi? Ikabidi nikirudi Nairobi. Rudi Nairobi nikakaa kukaa. Sasa vile ifike Disemba ndio nirudi nyumbani, hakuna mahali utaingia. Ikabidi sasa nikaamua nikae Nairobi. Sasa naomba kwa saidi yangu, naomba serikali. Serikali wa nini waingilie katikati ya wajane, waingie kwa wajane, wasaidie wajane kwa sababu sisi sina nguvu. Unawekewa lazima uridhiwe. Na saa zingine hiyo mambo ya kuridhi, labda unaambiwa usitumie kondom. Lazima ufanye hivyo vile iko. Na ujui mtu vile ako. Saa zingine mtu ni mgonjwa. Sasa hiyo maneno imefanya wamama wengi wa Nyanza tumetoka nyumbani tumekimbilia Nairobi. Sababu ya urithi, ukikataa unawekwa na nguvu, inabidi sasa uame kabisa, sababu ukikataa pia utauliwa. Sasa naomba serikali na machifu watusaidie, wasaidie wajane wa Nyanza. Tuko na shida ya hiyo maneno kabisa.
My name is Gladys Sanya. I'm the Hope Alive Nairobi coordinator. Mambo ya mama mjane katika nchi yetu ya Kenya. Tumesikia ushuhuda mwingi ya wamama wajane, majuto na mengi mapito yale ambayo wanapitia. Na ndiposa tunapatia Mungu shukrani kwa sababu ya shirika la Hope Alive, kwa sababu limeshuka kwa wakati ule ambao unatakikana. Mwaka jana tukafanya kongamano la Hope Alive International Widows Day tukiwa pale Nyamira County. Sasa tumekuja, tumefika, tumeshuka sasa Nairobi. Mambo yote yale ambayo tumeona mazuri yanafanyika katika shirika hili la Hope Alive. Upande ule mwingine tunataka pia tukuje sasa tufike hapa Nairobi County, na hiyo yote tutafikisha peak wakati ule tutakuwa katika kulaunch Hope Alive Nairobi County, na tukiwa tunasherekea Hope Alive International Widows Day Nairobi County.
Kwa majina mimi naitwa Nuria Isaac, natoka mtaa wa Korogocho. Mimi ni Muislamu. Leo na furaha sana, nimefuraha sana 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 sana. Hope Alive mi huonanga kwa YouTube yao, wanasaidia wajane, kama umenyang'anywa mali, kama umedhulumiwa, wanasaidia watoto yatima, wanasaidia wale wamepigwa, wameumia. Na sisi Waislamu ni mara yetu ya kwanza Hope Alive kutu invite kwa hii mkutano wao. Na mimi nafurahia sana kama hii nini ya Hope Alive wametusaidia sisi Waislamu kukuja. Tunaomba organization zingine pia ziungane na Hope Alive isaidie wajane na ikuje hapa itusaidie kama Waislamu. Tukipata organization kama Hope Alive katika Kenya itasaidia wajane wengi, na tunafurahia wanawakili, kama mtu hajajua, wanasaidia watoto yatima, wanafanya GBV, wanakusaidia kama una kesi yoyote, unanyang'anywa ploti. Kwa hivyo mimi leo niko Hope Alive, nasikia raha sana na nafurahia, nasema hure.
Kwanza, kitu ya kwanza vile tumejumuika hapa kupitia hiki kikundi cha Hope Alive, ambapo nimefurahi sana kujiunga na hiki kikundi kwanza kwa sababu mi ni mjane na nikiangalia pale vile tuko wengi, malaiki ya watu wajane, inanipea moyo ya kunionyesha kwamba si mi Penina peke yangu mjane hii Kenya. Na kupitia pale tena tukishikana mikono tunaona sasa nikienda kwa serikali mi peke yangu, serikali haiwezi nisaidia, but tukishikana kama wajane pale tunaweza pata usaidizi kupitia hizi grant za Women Rep ambapo we are entitled to kama legal wajane. Alafu kitu ingine tukiwa pale pale, pale tunaweza inuana kimaisha.
Tunaweza pata mjane pale pale ana chakula, tunaweza shikana pale, kama mahali nimetoka, tunashikana, tunachanga hata shilingi 10 10 na tunasaidia yule mjane, watoto wanaweza kukula. Yeah.
Hebu tuwapigie makofi. Pastor Beatrice haijasikika. Pastor Beatrice, kuja unisaidie kwa hapo. Shangwe na vigelegele. Wow. Ninyi ni viongozi wa Nairobi. Hata wale Waislamu, tuko na Waislamu zaidi ya 3,000 wamama wajane. Kwa hivyo mkutano mtawaleta wote. Tunakuja sasa kwa dada zangu upande huu mwingine. Kuna madada, tunajua tulinotice kuna mesa zenye zilitokea kwa sub counties kama Kasarani tuliirekebisha na Mungu ametubariki, tumepata na coordinator mzuri sana, very sharp. Mpigieni makofi wa Kasarani. Kwa muda wa wiki 2 peke yake. Number 2, if you don't have people who push you to lead us. Hatutaki kila wakati, kila wakati tukuje tunagombana, tunagombana. Sisi vichwa yetu ni Yesu. Alafu sasa tumefika sasa sisi tukiwa shingo lazima wale wenye hata registration kufi. By the way, can we see how many wards zenye zimeregister kwa usiweke mkono juu kama ward yako haijakuwa registered. The wards zile zenye zimekuwa registered. So wale wenye wamebaki ni wachache. Mnataka tuwapatie muda gani mtukue tumekuwa registered sisi wote? Wale wenye hamjaregister nyinyi ndio mnaturudisha nyuma. Tunaelewana? Wale hamjaregister mnaturudisha nyuma. Na leo kabla mtoke hapa mtuletee ripoti ni kwa nini hamjaregister. Mahali kama Embakasi North, Westlands tulikuwa tunajua iko na issue, and I hope the coordinators mko ready na mlilete hizo documents zenu vile tulielewana. Mtu hayuko sharp, una watoto wani widows wanataka meeting, wewe hauko, hautaki kuita meeting, wanataka kuregister, you are nowhere. Wengine wanaenda wanapewa pesa collection na wakapatana na wale watu wa juu, akabaki pale kwa barabara. Hapo ndio Hope Alive iko. Tuko sasa katika Hope Alive. Tukijiangalia kila mmoja wetu vile tumeng'ara. Hope Alive Widows Voice, hivi sasa ndio tumefika Nairobi. Hope Alive Nairobi kuna uzito kwa nini? Mnajua siku hizi katika nchi yetu ya Kenya wale watu ambao ni mikora zaidi Alive wakajileta tena tu bado wale cartels mbele na wakakimbizia widows report. Kuna Hope Alive na pengine huyo mume wake wameseparate, na wakati wameseparate yeye shida ikimpata atakimbia kwa ule mzee wake. Juzi nikiwa ninasoma Biblia yangu asubuhi, nilijipata nikisoma mambo juu ya Prophet Elisha, na nikaangalia vile Mungu alikuwa na juu ya wamama wajane. Na siku ya leo hivi tuko hapa Nairobi County, Elisha mwenye Mungu ameguza katika Hope Alive ndiye atuelekeze zaidi kwa program kuendelea mbele. Na kabla sijampatia Pastor Sauti, ningeomba dada yangu Pastor Beatrice karibisha.
Basi sema mengi na sasa kuwakaribisha rasmi ndio tujue wanafanya nini. Madam Gladys,
Nafasi hii pia amenipatia kuwa mbele zenyu na watu na viongozi wote walio.
CPM is a certified public mediator and sitamkaribisha aongee kwa sababu ako na mambo mengi ya kusema baadaye, si ndio? Our Minister of Finance mwenye anadili na mambo ya pesa ya Hope Alive International.
Habari za asubuhi. Kumekuwaje? Tunajibu ishakuwa. Tunajibu aje? Ishakuwa. Asanteni sana. Asanteni sana wajane kwa kuitikia wito wa kuwa viongozi wa wajane wenzenu. Nimepewa nafasi kidogo tu kuongea kuhusu, mention them briefly. Sijui kama nimeruhusiwa. Tuko Nairobi. Sisi tuko informed. Tuko city kama wana information, si ndio? Kwa hivyo very quickly imetuleta hapa siku ya leo, Widows Voices. Ile program Hope Alive inaishughulikia mentorship. Tunashughulikia pia watoto, wale watoto wa wasichana, ili pamoja tutembee na wao tuone hapo mbeleni mkono watoto mayatima. Pia kwa hiyo program tunafanya pamoja na communities, wazazi na stakeholders wengine wanaweza saidika namna gani. Kwa hii ingine inaitwa inafanya kuwa dignity ya wasichana wetu irudi wengine. So female genital mutilation hatutaki kusikia inaendelea katikati yetu, katikati ya mafamilia yetu na community. Mdogo mdogo pamoja na communities tuone tunaweza hao wasichana wetu namna gani. Kwenye community zetu hata hapa Nairobi wanaenda kuolewa wakiwa bado wadogo sana. Ukienda kwenye vijiji, vitongoji vyetu hizi, utakutana na anafaa awe shule lakini amezaa, ako na mtoto, anafaa olewe, wengine wana maslahi ya hawa watoto wetu ili wapate nafasi kama watoto wengine. Violence. Tuko sisi sote tumetoka mafamu, kuna vile mambo inakuanga. So domestic violence iko na watu wetu, iko kila mahali. Pia kwa hiyo program tunashirikiana pamoja na mafamilia, communities and stakeholders ili tuone ikiwezekana tunaweza fanya namna gani. Today tunaambiwa we should not call them children with disability, tunafaa tuwaite people able differently, si ndio? Yes, people able differently. Tunafanya na wao wenzetu kwa hiyo program tuone ni nini, hata kama mtu amezaliwa akiwa mlemavu lakini ako na macho na ako na mikono. Thank you.
Work you're doing. Sasa ningependa kuintroduce Daddy walimuita nani? Elisha, lakini si wakati wake wa kuongea sasa hivi. Mama aweke mkono, yeye ndio founder na president wa Hope Alive International. Mtakuwa na wakati mwingi wa kumsikiliza. Akina mama, hakuna usijihurumie kuwa mjane. Kuna wakati wa kuomboleza. Rudi ndani ya moyo wako, jiambie inawezekana, inawezekana. Very successful, kwa sababu baada ya kuomboleza wanarudi, wanajua tuko na watoto, lazima tu. Kwa Hope Alive International mnaona kuna mpaka wanaume. Sasa hivi mnaona kuna wawili hapa au watatu pamoja na mimi, kuna wengine atakuja baadaye na our legal representative Alfred Wanga. Sisi wanaume tukija pamoja kama wanaume, shida ama matatizo yenye tunawekelea wajane sisi wengine. Hii ni kionjo tu.
Sikukuu inakuja June 23rd, tunataka tuone kazi tunafanya. Jambo lingine ningependa kushukuru Mungu ni kwamba wakati huu Mama Gladys amesema tuko na wajane kutoka dini ya Kiislamu, dada zetu Waislamu. Ni jambo la maana. Ni sisi binadamu tunataka kuweka mpaka tuseme hakuna jambo kama hilo. Sisi sote ni binadamu, na hata kwa Qur'an Karim, kwenye Biblia ukisoma hakuna tofauti, hakuna kabisa. Jambo la mara, na sisi tunafurahi kama Hope Alive International, tuta encourage lazima wengi waume wao, their husbands, tutasimama kwa dakika moja tu tunaweza sema kwa ndoa zetu katika sala zetu, wote ni binadamu, ni viumbe vyake Mwenyezi Mungu, kiumbe chake Mwenyezi Mungu. Tuwakumbuke katika sala zetu. Sikukuu tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka huu, Hope Alive International imefika Nairobi. Kama tulijitolea kumhudumia Mwenyezi Mungu kwa kuangalia hao watu unaona hapa, lazima tujitolee. Na wameona hatutafuti kuitisha pesa kwenye wajane, hatutafuti kuwalea akifurahi, sisi tumefurahi. Kwa hiyo mkiomba, mtuombee pia sisi, Mungu afungue njia ndio pia.
Si tumpige makofi. The National Coordinator, Hope Alive International, and I'll be take this opportunity to thank for the splendid work that you've done. We honor you and we thank you so much a lot. And so may God bless you together with your team. To the widows, may God bless you for that. Now, I want to appreciate the president and the founder, Dr. Beatrice Saida, together with our team, who also found this opportunity to come is on the way coming. I know he'll be here. Hope Alive International is a Society's Act. It was started by Dr. Beatrice Saida Msindai, a widow. She automatically loses her voice. She speaks for herself. She goes through humiliation, intimidation, assault. Mama Beatrice decided in her heart to start an organization of the widows. And that is why she came up with this for them. And so she came out to be the widows' voices. Makofi kwake. Our mission and hope to widows, orphans, vulnerable communities, their physical, emotional, and economic needs. Hope. The way we are all seated here, there is somebody who has lost hope. There's just one person here who needs that encouragement. There is just one person who needs the restoration of their dignity. There is one person here who really needs somebody who is speaking on your behalf. And that is Hope Alive. We work to create sustainable solutions that break cycles of poverty, discrimination, and violence. It's a that covers 8 ministries or projects that had earlier on been mentioned by Dr. Widows Voices, and that is the main one that has brought us here today. We are all registered voices. The Girl Mentorship Program, the Orphans Project, Life and Female Genital Mutilation, Hope Alive Children Who are born and able differently. Currently, Kenya, who are distributed and registered in various counties in this, and also inform you, you are now an ambassador. You, the coordinator, you are an ambassador that will say is charity. It is unique. Will never ask even a coin from a widow. There is no day somebody will tell you, widows, we are registering with 100 shillings, or the 100 shillings is needed. Why do we group women? Why do we group widows? Why do we bring it? We are grouped together. Amen? We are for future development programs. President said ya kwamba mama, you have your money, your voice. But if you don't get into, and you can easily get manipulated. And so, quick management for long-term and immediate development programs. Number two, we work together. We hold our hands together. We walk through problems there and assist. Those are some of the things. So it is not just about individuals, but also as a group, it teaches us we need to take each other's responsibilities or maybe needs and burdens. In your groups. At some point, we will be coming even to the ward level. Now not meeting here, but tutakuja pale kwa ward tukutane na wamama penye mnaweza anatembea kwa nyumba aone vile anaishi, and God has given her that big heart.
Nairobi. Nashukuru viongozi wetu wa Nairobi, Madam Millicent and Madam Gladys kwa kazi nzuri, si ni kweli? Kwa hivyo mnaweza wapigia makofi. Nashukuru viongozi wa Hope Alive. Ninafurahi sana kuwaona, haswa nafurahi kwa sababu mnatabasamu. I want to speak in Swahili. Nataka kuongea kwa Kiswahili ili kila mmoja wenu muda mkuu, kwa sababu jambo la wajane wa Nairobi limekuwa moyoni mwangu kwa muda mrefu sana, na nilikuwa naomba Mungu aniwezeshe ili siku moja nisimame mbele yenu na niwaulize wajane wa Nairobi, mjane haswa mwenye ako Nairobi, hata wenye wako nyumbani wakisikiza stori zenu watashangaa sana. Kuna mjane hapa called rent, anatembea akilala hata kwa barabara kwa sababu nyumbani hakuingiliki, na ili tuweze kuwalea watoto wetu na pia tuweze kujilea sisi wenyewe. CPM aliwaambia kitu kwa maisha yako wewe mwenyewe, kwa sababu kila mtu anataka kusaidia, lakini anakuja na conditions. Wenye mnaishi town haitatosha hata watoto wako. Utapata message ya kuambia unakuja saa ngapi ama tunapatana wa. Kwa hivyo kama mwanamke mjane hauna pesa, hauna power mpaka kwa mwili wako mwenyewe. Wamama mpo? Tuko hapa siku ya leo kwa sababu tunataka kujua hii power ya pesa tutaipata kwa njia gani, kama katika vikundi na kuwasaidia jinsi watapata pesa, waanze biashara yao, wajikimu kimaisha. Mkiwa katika vikundi mtaenda kuregister kama self help group. Ninajua wengi hapa mmeregister. Kwa nini tunasema yaambiwa mregister? Mjue ni kwa sababu tunataka mtengeneze vikundi ambavyo vinaeleweka na vinaweza kuwasaidia kuomba misaada ili muweze kufanya biashara, mlee watoto na mjilee nyinyi wenyewe. Kwa hivi vikundi tumeweka structure, kuna na ninasema kwamba ukiwa umechaguliwa kuwa kiongozi, tafadhali kama wewe ni cartel uanguke kichaka mapema, kwa sababu kila petu sita, kila ward iko na viongozi sita. Tunaanza na chair, vice wa. Sasa nataka kuambia wamama, Cha muhimu tulisema kiongozi lazima uwe mtu ambaye unajiheshimu na unaheshimu wenzako. Mtu ambaye uwe mtu ambaye unaweza leta watu pamoja wakati kuna conflict kwa group, uweze kuwafanya wasameane na group iendelee kama kiongozi. Kama kuna wamama wako kwa group yako ambao unaona wanaenda kando kidogo, kwa sababu vile nimesema mama yeye ni mlevi, kwa nini na ni chanzo gani kilimfanya aanze kulewa? Nikisimama hapa pia mimi ni mtu, tunaweza saidianaje? Je, unataka kuniongelesha nikusikize? Huyo ndio kiongozi ambaye tunataka awe Nairobi. Na hapa tulipo najua tuko na 510 leaders wa Nairobi County. Hizi ni 17 sub-county wards. Si ni kweli? Kwa hivyo hii ni Nairobi, nyinyi ni macho ya Nairobi kwa mambo ya wajane, na nataka muwe viongozi ambao mnaweza kulinda wamama. Jambo ambalo nataka kuongelea lingine ni kuhusu uaminifu.
Yes, so this program aims at empowering that lady who has become the pillar of the family after the other pillar has left. Not out of choice, isn't it? So in this program, tuna focus kuwaleta pamoja ili tuone ni nini tunaweza fanya kama vikundi vya wamama. Tuone ni nini tukiwa pamoja tunaweza ongea, tunaweza fanya ili ikiwezekana tuweze kujiinunulia, utoke from one space to another. Aya, kuna girl mentorship, right? Girl mentorship. Tunashughulikia pia watoto, wale watoto wasichana wetu ambao labda wanaweza kuwa na issues mbalimbali wakiwa wana grow. So tunawapatia nafasi ili pamoja tutembee na wao, tuone hapo mbeleni kwa maisha yao wanaweza pata pia namna ya kujimudu kimaisha. Maneno ya masomo, maneno ya kujilinda, vitu kama hizo na tabia na kadhalika. Then kuna orphan projects, watoto mayatima. Pia kwa hiyo program tunaangalia vile kama Hope Alive tunaweza fanya pamoja na communities, wazazi na stakeholders wengine, tuone watoto wale wameachwa katikati yetu wanaweza saidika namna gani. Kwa hii ingine inaitwa End Female Genital Mutilation. Pia hiyo inafanya kuwa dignity ya wasichana wetu irudi chini. Tunataka kila mtoto msichana apewe nafasi ya kugrow kama wasichana wale wengine. So female genital mutilation hatutaki kusikia inaendelea katikati yetu, katikati ya mafamilia yetu na communities zetu. So kwa hiyo program pia tunafanya mdogo mdogo pamoja na communities, tuone tunaweza saidia hao wasichana wetu namna gani. Alafu kuna stop early child marriage. Mnajua watoto wetu wengi kwenye community zetu hata hapa Nairobi wanaenda kuolewa wakiwa bado wadogo sana. Ukienda kwenye vijiji, vitongoji vyetu hizi, utakutana na mtoto amezaa mtoto. Anafaa awe shule lakini amezaa, ako na mtoto, anafaa olewe, wengine wameolewa tu kama bado wanafaa waende shule. Haya, kwa hiyo program pia tunashughulikia maneno na maslahi ya watoto wetu ili wapate nafasi kama watoto wengine. Alafu tuko na against gender based violence. Tuko sisi sote tumetoka mafamilia, tunaishi kwa mafamilia na tunajua kuna vile tukiwa tunatembea huku nje tunapeana ile face Ya tuko sawa. Lakini tukirudi home kuna vile mambo inakuanga. So domestic violence iko na watu wetu, iko kila mahali. Pia kwa hiyo program tunashirikiana pamoja na mafamilia, communities, other stakeholders ili tuone ikiwezekana tunaweza fanya namna gani. Alafu the last one here is children with disabilities. Today tunaambiwa we should not call them children with disability. Tunafaa tuwaite people abled differently, si ndio? Yes, people abled differently. So kwa hiyo program pia tunafanya na wawa wenzetu kwa hiyo program tuone ni nini, hata kama mtu amezaliwa akiwa mlemavu, lakini ako na macho na ako na mikono na ako na akili, anaweza fanya nini ili pia yeye ajimudu kimaisha. Yes, so this program aims at empowering that lady who has become the pillar of the family after the other pillar has left. Not out of choice, isn't it? So in this program, tuna focus kuwaleta pamoja ili tuone ni nini tunaweza fanya kama vikundi vya wamama. Tuone ni nini tukiwa pamoja tunaweza ongea, tunaweza fanya ili ikiwezekana tuweze kujiinunulia, utoke from one space to another. Aya.
Hakuna mtu anayetaka kuwa mjane. Na mara nyingi tukiongea na wajane tunasema usijihurumie kuwa mjane. Kuna wakati wa kuomboleza, ukishaisha rudi ndani ya moyo wako, jiambie inawezekana. Inawezekana. Tumeona widows who are very successful kwa sababu baada ya kuomboleza wanarudi wanajua tuko na watoto, lazima tuwashughulikie kwa sababu imekuwa baba na mama.
Nikisimama mbele yenu hapa mama zangu, kwa sababu nyinyi mmenizaa. Na Qur'an tukufu ambayo kwamba sisi tunakiamini, ambayo tunaisoma, tunaambiwa mama, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaja mama mara tatu. Alisema mama, mama. Kwa sababu gani? Mama ni kiumbe ambao kwamba ni bora sana katika maisha, kwa sababu huyu mtoto ambao kwamba umemzaa leo anauliza mama, mama, mama. Lakini pia sisi wazee huwa tunaulizwa dadi, lakini si kama mama. Na huyu mama anapoondokewa na mwenzake huwa hashaanza kuconfuse, hajui atafanya vipi, maisha ashachanganikiwa na kichwa. Tunapata ako na familia yake, labda kwa maanti zake ama kwa wajomba wake, lakini itafika muda katika wajomba ama mashangazi watachoka na yeye, hawatamsaidia. Mimi najua watasema, ah, wewe ulishapoteza mzee, wacha kutusumbua. Huwa zinatendeka katika hii dunia. Sasa ndo nikaambia Dr. Fred, hebu tuweke idea namna tutasaidia hawa mama, kwa sababu wajane wanapitia maisha magumu. Lazima tukae chini tufikirie tutawafanyia nini hawa wajane ili waziendeleshe na maisha yao. Kwa sababu gani, Fred? Huyu mjane hatawahi kuomba kila siku. Huyu ambaye anamuomba atasema nimechoka kuombwa. Tutafute namna ambayo kwamba Hawa wajane watafanyiwa mambo yao, wafanye kazi zao peke yao. Dr. Fred, naomba tushikamane, tufanye kazi. Kuna organization mingi za Uislamu. Nitakaa na Fred na timu yake niwaambie hizi ndio organization zetu, na sisi hatutachagua ati wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, bora ni wajane. Ndo kwa maana nikamwambia Dr. Fred, hawa nilikuwa niko pale juu naongea na wamama Waislamu kadhaa, nikamwambia Dr. Fred, hawa mama wanapitia changamoto, mimi najua wanatoka katika vitongoji ndo duni duni sana. Kuna wengine hata walali, wanawaza usiku mzima, sijui kama kesho watapata ama watakosa. Ndio lazima tufikirie tutawafanya vipi hawa kina mama wetu wajane. Na hata mpaka siku hizi unapata mama anakuambia, unajua tunaenda katika mahali fulani tutapata usaidizi. Mpaka pale mahali unapata usaidizi watu wamechoka na nyinyi, wanasema wametuzoea. Sasa wacha tufanye jambo ingine tofauti ambao kwamba sasa wale watakuja kuwatafuta nyinyi. Si ati kila siku mnawafuata wao, wacha wao pia wawatafute. Kwa sababu mmefungua kazi zenu. Ndio nikamwambia Fred, niko tayari. Kuna mwenzangu hapo University of Nairobi anaitwa Dr. Hassan Kinyua, angefaa angekuwa na sisi hapa, lakini ameniambia ako barabarani. Nitazungumza na Dr. Fred na kamati, tutaona vile tutasaidiana. Kwa hayo machache ningependa kufupishia hapo. Na sisi unajua sasa tumefunga, na mimi nawaombea Mungu, awafungulie milango, awatolee maradhi, kila kitu yenyu ambayo kwamba mnahitaji katika hii dunia Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Mimi najua watu wana shida, watu wana shida sana, na hakuna kitu ambayo kwamba haiwezi kutendeka katika hii dunia. Bora unaamini Mungu yuko. Ukiamini Mungu hakuna utapata ambayo kwamba unataka. Na msiwaze sana, tutawashikilia mama zetu. Asante sana.
Every post election lazima tukupate mjane. Na hao wajane, hizi vitu zote zikishafanyika, hakuna hata compensation ya mjane. Tuko na wajane, kuna category ya wajane wanajiita post election widows. Tuko nao kwa vikundi, but hakuna mtu anaangalia. Kuna vile mjane anaangaliwa kwa society. Unajua, the word widow means mute. So wameuziwa uoga. Sasa mjane hana sauti. Akienda pahali ajaribu kuweka maneno yake, ako na hiyo uoga. So hiyo uoga imeingia hao wamama wajane. Ndiposa tuko hapa sisi tunataka kutoa hiyo uoga kwa wajane wenye wako. Ndio hata sisi tukifika pale, serikali ijue hata yule mjane alifiwa wakati wa post election amefaidiwa, amepata nini, amesaidiwa kivipi. Hatutaki pesa ya kukula. Sasa hii tunaelekea election. Wanataka kutumia hao wajane, wapatie shilingi 150. Utakuwa umesaidia huyu mjane? Hautakuwa umesaidia mjane. So serikali iangalie kwa njia mingi sana. Kuna vile serikali inaweza saidia wajane. Hope Alive imesaidia, lakini serikali pia iongeze mikono, tuone penye hao widows wanafika. Widows pia ni watu. Hata kama wanaambiwa mute, we will not mute. We want our voices to be heard by the government of Kenya. And we are here to fight for the widows and widows' rights. Uongozi inaanza na chini. Ukitaka kunacha mtu unaanza na ground. Vile Hope Alive imekuja, imeanza mashinani. Tukipanda mashinani, tukipanda panda juu, tutapata power. But mjane kama hana pesa mfukoni, Hana sauti. Juu mtu atakutumia 200 akwambie, akuandikie message long because hauna option, huna pesa. So let us empower widows first. Ndio tukuje kwa power. Empower me nipate power.
Ewa. Si kimetosha? Si mnamaliza. Mountain View. Poleni Mountain View. Ndio. Karo, mjane halalangi. Mjane ni yule mama halalangi. Wewe ulilala.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina
Neta, unaona maneno ya kukuja late inafanya watoto watembee tu, na wewe ni mjane, mtoto anatembea tu, mtoto anarandaranda tu. Ha? Kasarani, mrudi huku. Rudi na maji unapelekwa na watoto. Ona huyu wa Kasarani. Mjane mwingine tena wa Westlands analala mpaka saa 3. Wanasemaga early birds catches the worms. Ukilala mpaka saa 3 watoto wanakula nini? Karo. Hii ni Makadara. Makadara imefika wapi? Hata mwisho ni wapi? Kutoka hapa ni wapi? Dagoretti gani? South mpaka wapi? Mpaka pale. Nyinyi, hii ni Embakasi North. Embakasi North mwisho ni wapi? Hii ni Embakasi North. Nyuma ni wapi? Mathare mpaka wapi? Kuna mtu wa Mathare constituency side. Mathare constituency toka huko kuja hapa. Mathare constituency kuja ni hapa. Mathare constituency enda huko side iko shift. Tafuta penye sababu. Dagoretti North mkae hapa. Dagoretti North mkae hapa.
Embakasi South, nani yule wa Embakasi West?
Embakasi West.
Embakasi West.
Embakasi niko sawa, mko sawa, mimi niko sawa, nyinyi mko sawa. Kwa hivyo tunaweza anza.
Embakasi North. Kwani mko wengi aje? Why? Kwani mko wadi ngapi timu 10? Wale mko hapo nyuma ni wangapi? Hebu kujeni hapa tu.
Kama unajua wewe sio mjane, toka hapa. Kuna kitu tunataka kufanya hapa, ni viongozi wa wajane kweli. Na hii safari ni refu, sio safari ya kuchezea. Sawa sawa. Nimewaweka kwa sub county, mtu mwenye amekaa in order anatembea. Chairlady wa Kasarani.
Registration inaendelea bado, na kuna wengine waliitwa wako pale nje, wanasema wamepigiwa tu simu na wakaambiwa wakuje. Wapi yule coordinator wa Westlands? Usually wale watu wenye huwa wanachelewa ndio wanafanyanga mambo.
Haya, tuanze. Bismillah. Mimi naitwa Halima Hassan,